Watuhumiwa 12 wa ndoa za jinsia moja maarufu kama mashoga wanashikiliwa na Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kufanya mkutano wa kuhamasisha ndoa hizo kinyume cha sheria, na huku majambazi 10 wakielezwa kuuawa ndani ya wiki moja katika kanda hiyo. Rachel Chizuza ameandaa taarifa hii hapa, inasoma kwako na Sofia Kesi.
Ni wazi kuwa ukiyaishi yaliyomo kwenye vitabu vitakatifu vya dini ikiwemo Biblia na Korani, huwezi kukutwa na hatia wala kutuhumiwa kwa kuvunja sheria za nchi kama ilivyo kwa hawa waliokutwa wakihamasisha ushoga na hatimaye kushikiliwa na polisi.
Wahusika hao kuna wa South Africa wameweza kukamatwa, lakini pia wapo Waganda wakiungana na Watanzania. Niendelee kutoa onyo kwamba kosa hilo kwetu nchini ni kinyume cha sheria. Ipo sheria inayozuia watu wa jinsia moja kufanya tendo hilo.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Lazaro Mambosasa akaelezea kuwepo kwa wageni wanaoshiriki kufanya uhalifu nchini.
Unaweza ukaona kwamba watu wanatoka Yemen wanakuja kujificha hapa kwetu, na tunafahamu huko walikotoka hali ikoje. Kwa hiyo hata haya mambo yanayotokea maeneo ya Kibiti nini ni kwa sababu ya watu ambao tunawakaribisha bila kujua kwamba wamekuja nchini kwa ajili ya kufanya nini.
Wapo majambazi 10 waliouawa kwenye matukio tofauti na kukutwa na silaha yakiwemo mabomu ya kurushwa kwa mkono.
Pia tumepata pikipiki moja aina ya Fecon, lakini katika matukio yote hayo mawili tumefanikiwa kupambana na wahalifu sugu, lakini jeshi la polisi likafanikiwa kuwaua watano.